Kutoka katika stendi ya zamani ya mabasi hapa mjini Babati mkoani Manyara, mgombea rais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan yuko hapa akiwaeleza wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara, iwe ni Kiteto, Simanjiro pamoja na hata hapa Babati na Mbulu, uelekeo wa safari yake ya kazi na utu. Tunasonga mbele, wapi inaanzia na mwelekeo wake.
Tutaendelea kuchukua hatua kuendeleza madini yetu na vile vile kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo, tumejipanga, mkitupa ridhaa, kuendelea kupima maeneo ya nchi na kubaini madini gani yako wapi na kwa kiasi gani. Hiyo kazi tutaifanya mkitupa ridhaa. Mwaka unaofuata tunaanza mwaka huu wa fedha, mwaka unaofuata tunaendeleza, na kipaumbele chetu ni wawekezaji wakubwa kwenye madini, lakini haswa haswa wachimbaji wadogo ambao ni vijana wetu, ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu.
Wafugaji wa asili ndio ambao wako katika maeneo mengi katika mkoa huu wa Manyara. Wanachojivunia katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba migogoro ya ardhi katika maeneo yao hususan Kiteto yamekwisha.
Wafugaji wote katika wilaya za Simanjiro, Kiteto, Ngorongoro, Longido na Monduli, katika kikao tulichofanya mwezi wa 8 kule Siha, tuliazimia kama Malaigwanani kwamba tuhakikishe tumeua hizo sumusumu zinazosemwa na wenzetu eti kwamba tarehe 29 sio kura, eti ni mgomo, na tukasema tunatengeneza task force na kila wilaya inaungana na wabunge waliopita wa CCM kuhakikisha wametafuta kura kwa ajili yako Mheshimiwa Rais.
Katika mkutano huo wa kampeni ambapo imeshuhudiwa baadhi ya wanachama wa vyama vya upinzani wakivihama vyama vyao na kujiunga na CCM, Dr. Samia ameahidi pia kuondoa migongano kati ya uhifadhi na shughuli za kibinadamu katika pori la akiba la Mkungunero kwa kuielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kusogeza huduma ya maji jirani na makazi ya watu, huku akiutaja mradi wa kitaifa wa kuondoa magugu vamizi kwenye maziwa likiwemo Ziwa Babati kuwa ni kipaumbele chake pia. Ramadhani Mvungi,
FM. Kutoka Tabata.